Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awalu ma nastaftihu maqala bidhikri alhamdi rabbina ta'ala wa nas'alu Allaha lana al-i'ana fima tawaffayna min al-ibana, thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadi wa alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd, mustami'una al-kiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah subhana pale Mwenyezi Mungu aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo ni kipindi kingine tena cha ndoto yako maisha yako. Usikubali kuitelekeza ndoto yako, usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuiona ndoto yako si lolote si chochote. Kwa hakika utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Leo tunasema Suratu Tauba fil manami, kuota Suratu Tauba usingizini. Utakapolala na kisha ukaota kwamba unaisoma Suratu Tauba usingizini, basi wallahi tallahi Mwenyezi Mungu anaongea na wewe katika usingizi, kwa sababu moja ya njia kuu ambayo aliyobakia Mwenyezi Mungu akiongea na waja wake ni jambo hili la kuota ndoto ndani ya usingizi. Tunasema mtu atakapolala kisha akaota ya kwamba anasoma Suratu Tauba, ina maana nzito sana katika maisha yake. Lakini kabla sijaendelea, nipate kuambia kwamba hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Basi yabonyeze haya maandishi mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, na hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa kwa idhini yake tabaraka wa taala, na kila zuri linaloanza kutokeza katika channel yetu hii, wewe na mimi tutakuwa ni wa kwanza kuipata kwa idhini yake azza wa jalla. Ikhwan, ndugu zangu, tunasema mtu anapolala kisha akaota ya kwamba anasoma Suratu Tauba, au unasoma aya inayopatikana ndani ya Suratu Tauba, au unasoma kipande kinachopatikana ndani ya aya miongoni mwa aya za Suratu Tauba, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Tafsiri ya kwanza tunasema hivi: utakuwa mpenda kheri na mpenda watu na mpenda watu wenye kheri, mpenda watu wema. Utakuwa ni mpenda kheri na utakuwa ni mpenda watu wa kheri na utakuwa ni mpenda watu wa wema katika hali ya namna hiyo. Hiyo ni fasiri yake ya kwanza ya Suratu Tauba, na kuiota Suratu Tauba au kuota aya inayopatikana ndani ya Suratu Tauba, au kuota aya kipande cha aya umekisoma kinachopatikana ndani ya Suratu Tauba miongoni mwa aya zinazopatikana ndani ya Suratu Tauba. Ama fasiri ya pili ya ndoto hiyo tunasema hutotoka katika dunia hii mpaka ukiwa umetubia, na utakuwa mwenye kupendwa na watu katika hali ya namna hiyo. Ama fasiri ya tatu na ya mwisho katika ndoto hii tunasema Mwenyezi Mungu ataiweka sawa dini yako. Mwenyezi Mungu ataiweka sawa dini yako, na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam atakuwa shahidi kwako siku ya Kiyama kwamba ulijiepusha na unafiki, na utapewa ujira kulingana na idadi ya wanafiki hapa duniani, na malaika watakuwa wakikuombea msamaha, na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atakuruzuku ikhilasi. Hiyo ndiyo maana ya ndoto ya kuota Suratu Tauba usingizini, kuota Suratu Tauba fil manami. Ikhwan, ndugu zangu, nitaishia katika nukta hii kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Nikupe muda na wewe wa kutafakari ndoto yako ambayo tunasema ndoto yako ni maisha yako, ndoto yako ni kila kitu kwako, ndoto yako ni maongezi yake Mwenyezi Mungu kwako wewe. Usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuipoteza ndoto yako. Lakini kuombe kwa idhini yake Tabaraka wa Taala na Mwenyezi Mungu akurahimu. Hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa kabisa kwa idhini yake Tabaraka wa Taala, na kila zuri linapotokeleza basi mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kuanza kufikiwa na taarifa hiyo. Inshallah ni kuage kwa siku ya leo kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.